Tayari? Na uko kwako tayari? Tisha uko tayari? Yes, karibu tuzungumze ya kimichezo na tuko na ticha mwanafalsafa wa kweli kwenye mpira wa miguu Tanzania bara, naweza nikasema hivyo kwa maana wako wengi ambao wanamfuatilia na wengi wanapenda kile ambacho anakizungumza. Ticha, vipi?
Bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hongera kwanza, umekula jumba la nguvu.
Tunashukuru Mungu, ndio hivyo, umaridadi uficha umaskini. Unaweza ukawa umevaa suti lakini shati ndani limechanika chanika huko. Mtu anakuwa hajui.
Lakini ameonekana liko mahala pake.
Inawezekana kwa nyuma shati limechanika ndio maana limeziba na koti nje. Kwa hiyo maridadi uficha umaskini.
Sawa, ticha, nafikiri kwa upande wako mambo yako super.
Somehow huwezi ukakataa somehow, kwa sababu niko na watu ambao wananiwezesha, wananiweka mjini. Umeelewa bwana, kina Z Lost, vile vile kuna bwana Zumbe, mzee wa Chamazi Farmers. Umeelewa bwana? Hawa ndo watu ambao wananiweka nini? Wananiweka mjini. Kwa hiyo somehow.
Hongera sana.
Asante sana.
Ticha, taarifa jana pasina shaka umeiona ya Freddy Michael Kubran funga funga, mashine ya magoli ile iumaliza mwendo ndani ya Simba. Kilichofanyika kwa umekipokeaje na ni kwa kiasi gani matumaini na huyu aliyekuwepo?
Siku zote mimi nasemaga matapishi ya Simba huaga yanakuwa chakula kwa wengine. Na ndio maana wana Simba siku zote nawaambiaga hakuna mchezaji mbovu ndani ya Simba, isipokuwa quality inayotajika ndani ya Simba na ubora wa Simba kwenye renki za CAF ndiyo inaipelekea Simba tuwaone wachezaji wetu wana viwango vya kawaida mno kutokana na quality tunaoenda kushindana nayo. Kumbuka Simba sasa hivi ni timu ambayo inapambana na vilabu vinne vya juu. Umeelewa? Kwa sababu Simba ilikuwa mpaka nafasi ya 5. Kwa hiyo walibakia watu wanne tu, kwa sababu sasa hivi tunaitafuta top 4. Umeelewa bwana? Yani nusu finali. Kwa hiyo Simba ilishika mpaka nafasi ya 5, ishasogea mpaka nafasi ya 5. Sasa kuanzia pale quality ya wachezaji wanaotakiwa waje Simba ni wachezaji ambao wenye uwezo wa hali ya juu, wenye uwezo kupambania timu, wenye umri mdogo kama kilichofanyika msimu huu. Lakini sio kwamba wachezaji walioachwa Simba kwamba viwango vyao ni vya chini na hawawezi wakatumika kwenye mpira kwenye vilabu vingine. Na ndio maana mimi nina msemo wangu natumia, matapishi ya Simba ni chakula kwa watu wengine. Yaani Simba akitapika, vilabu vingine vinazoa, vinafanya nini? Vinakula. Na mfano bora sasa unaonekana tulimwacha Mkude, umeelewa bwana, watu wakachukua. Tulimwacha Okra Magic, watu wakachukua. Tumemwacha Baleke, watu wamebeba. Tumemwacha Chama, watu wamebeba. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja Simba, yani wachezaji wake Simba, viongozi wake wana jicho la kufanya sajili. Isipokuwa sijui kitu gani wale wachezaji wakitoka kule wakija hapa wanakuwa tayari viwango vyao vinakuwa kama vinaonekana. Sasa sijui kwa sababu ya pressure ya timu, kwa sababu timu ni timu bora. Unapotaja timu 8 barani Afrika, Simba yumo. Sio, umeelewa? Unapotaja timu 10 barani Afrika, Simba yumo. Sasa hii ndio inaopelekea wale wachezaji wanakuwa na pressure. Wakija kuchanganya na mashabiki, pressure ya mashabiki. Simba ina mashabiki wengi kuliko timu yoyote barani Afrika. Umeelewa? Simba unailinganisha na National Al Ahly, ndio timu ambazo zina mashabiki wengi, wenye hamasa na wenye mvuto na wenye kujua jinsi gani ya kuisupport timu yao. Ni Simba Sports Club na National Al Ahly. Hizo timu mbili, yani hizo no doubt. Na mpaka Simba ikapelekewa tuzo. Tulipata tuzo ya mashabiki bora. Na mimi ndo nilienda kuipokea Serena, niliitwa nikaipokea nini ile tuzo. Kwa moja kwa moja ile pressure ya mashabiki ndio inawapelekea wachezaji wakija Simba wanakuwa wanafanya nini? Wanakuwa wanafeli. Lakini wewe kwa na by improvement, angalia wanapoachwa wanaenda kwenye vilabu gani? Hakuna mchezaji wa Simba anayetoka Simba hapo anaenda vilabu vidogo vidogo. Umeelewa? Hao wanne ndio niliokutajia hapo wameenda Young Africans. Yaani namzungumzia Okra Magic, namzungumzia nani Mkude, namzungumzia Chama, namzungumzia na Baleke. Umeelewa? Wameenda Yanga. Ehe, kwa watani. Haya, ukija Fred Michael. Tumemwacha Fred Michael tu tayari anaenda wapi? Anaenda Usma. Sio, umeelewa? Tumemwacha Onana ameenda wapi? Umeelewa? Yuko Al Hilal Benghazi. Umeelewa? Tulimwacha Shebua. Huyo akatoka APR. Tumemwacha Tadeo Lwanga akaenda Watasola akaja APR. Kwa hiyo hakuna mchezaji mbovu anayeachwa ndani ya Simba. Umeelewa? Klamo, umeelewa, naye ameshapata nini? Ameshapata timu. Kwa hiyo yani viongozi wa vilabu vyote barani Afrika wanajua mchezaji anayosajiliwa Simba maana yake ana viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo akiachwa na Simba Huwa wanafanya nini? Wanapata timu vizuri tu. Na not only player but also even what? Even our head coach. Walimu wote wa Simba wanaotoka Simba tayari wanapata vilabu vikubwa.
Naona Robertinho ndo taarifa zake kidogo.
Umeelewa? Robertinho yuko Rayon Sport.
Ndo sasa hivi
Yuko Rayon Sport. Ukija Steven Van der Blok alitoka hapa akaelekea wapi? Akaelekea FAR Rabat. Akaenda akaipa ubingwa, akaenda mpaka Wydad, akaifikisha Wydad finali ya klabu bingwa. Unaona Patrick Aussems hivyo hivyo alikuwa kocha mkubwa tu. Umeelewa? Kazunguka kaudi tena nini? Tanzania ananyemelea ajira wapi? Ajira Simba. Ukienda nani huyu Didier Da Rosa alitoka akapoa timu ya taifa ya Mauritania. Umeelewa bwana? Katoka sasa hivi yuko wapi? Yuko Eswatini. Eswatini sasa hivi ameelekea wapi? Yuko South Africa. Kwa hiyo makocha wa Simba wote, wachezaji wa Simba, not only head coach pamoja na nani na players, but also hata our leaders, viongozi. Angalia masio wetu. Sio wetu tunaachana naye, tunamaliza naye mkataba, anaenda Yanga. Senzo Mbatha Mazingisa. Barbara Gonzalez amepata kazi kafu. Unaona hizi CVs? Hata wachezaji waliokuwa ndani bado wanawindwa. Kibu Dennis amewindwa Norway.
Tayari wakamficha.
Lameck Lawi kitendo cha kumsajili tu tayari ashaonekana huyu anahitajika na Simba, basi mchezaji mkubwa. Kahitajika Ubelgiji. Wameenda kujifelisha wenyewe kutokana na hawakutaka kupata baraka kutoka kwa nini? Kwa klabu ya Simba. Wameondoka kihuni. Ndio maana wamefeli, wamerudishwa. Sababu Simba ni timu kubwa sana. Rais wa FIFA leo kila akikaa anaiangalia Simba. Na hata mama umemsikia. Anahitaji Simba na Yanga ziende zikashindane na hivi vilabu vinne vilivyobaki. Yaani Mamelodi, National, Wydad pamoja na Esperance de Tunis. Ndio maana ametutafutia nini? Wadhamini ambao wako kwenye mazungumzo na Mheshimiwa Rais. Akimaliza hapo atavita hivi vilabu awakabidhi.
Bwana hawa
Umeelewa? Kwa mabilioni ya pesa wanakuja kuweka. Maana yake hii yote kwa sababu ya Simba. Umeelewa?
baada kufanya vizuri.
Baada ya kufanya vizuri kimataifa.
Kavuna alama.
Mpaka akamfundisha na mdogo wake naye sasa hivi naye anafanya vizuri. Wamevutana wawili sasa hivi. Mama kavutiwa, katutafutia wadhamini. Kwa nani wawekezaji. Kwa hiyo hii moja kwa moja inakuonyesha kabisa kwamba Simba sio timu ya kawaida. Kwa hata hivi vyuma vilivyokuja, ngoja wacheze msimu huu. Utakuja kuniambia wengi watahitajika. Sako yuko wapi? Si uko Ufaransa? Kanuti uko wapi?
Yes, Kabirie.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo wachezaji wa Simba, Lali Bwali ya leo yuko wapi? Yuko Amazulu South Africa. Gadiel Michael yuko wapi?
Tayari yuko sawa.
Hao wote ninakwambia watu waliachana nao. Gadiel Michael yuko South Africa sasa hivi.
Simba hiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu ya Simba, Simba ni timu ambayo ina display pana. Display yake kama ni TV ni ya nchi 100 na upumbavu. Yaani uhangaiki kumtafuta mchezaji, ndio display ya Simba. Tofauti na hivi vilabu vingine CV, tunatengeneza CV. Lakini kuna timu ukichezea Simba ni CV unaondoka.
Kuchezea Simba ni
Hata wachezaji wengine wa kina Faisal si kina nani wao wangepita Simba saizi, huyo Azizi kwa mambo aliyofanya jana angekuwa yuko Simba saizi tayari. Watu washakula bilioni 3 saizi.
Mbona taarifa zake zilikuwa kama anahitajika na nini?
Anahitajika na nani bwana wewe? Hivyo kuna mtu atoke West Africa. Ndoto zao wale kuja kuchezea huku Simba na Yanga kwa wawe displayed, waonekane waende mbele. Leo Aziz Ki hahitajike na Mamelodi, hahitajike na National, Aziz Ki akatae, hajahitajika bado.
Sikia mabilioni.
Yaani kawaida ya vilabu vikubwa vinakuhitaji uonyeshe. Aidha misimu miwili mpaka mitatu. Msimu wa kwanza Aziz Ki anakuja hapa.
Watu kama vile akawa mwelewi.
Hamuelewi, alikuwa kawaida anaye kwa benchi mpaka na Faisal, kaja kuonyesha mwishoni baada ya Faisal kuondoka. Msimu wa pili, umeelewa? Ndo huyu amewaka. Sasa wale wanachotaka wamwangalie, je, msimu huu unaofuata ataonyesha, ndo anaweza ata maintain. Wanachoangalia wale nini? Muendelezo. Umeelewa? Kwa hiyo anamwangalia huyu, lakini sio kama kweli kahitajika na Mamelodi, alafu Yanga wagome kuuza au Aziz Ki, kwa sababu alikuwa free agent. Aziz Ki asingegoma kuchukua bilioni 3 ya kwake yeye kama yeye au bilioni 2. Hicho kitu hakipo.
Zile zilikuwa ni hekaya.
Mchezaji ambaye anahitajika Yanga mpaka sasa hivi anagoma, ofa ni ndogo, ni huyu Mzize, dola 200,000. Walianza dola 100,000 Wydad, sasa hivi wameongeza dola 200,000. Yanga ndo anagoma goma, anabembeleza ili aongezwe nini? Lakini sasa wanatakiwa wamwachie huyu mtoto aende, kwa sababu ni tegemeo la nini? La taifa. Tupate Samata mwingine. Samata tayari anaelekea kwenye kufanya nini? Kustafu mpira. Sasa tupate mtu mwingine ambaye anaweza akafanya nini? Akaungana na kina nani huyu? Nani huyu mchezaji wetu alikuwa biashara akatoka kenda Tel Aviv, Maccabi Haifa. Novatus Dismas.
Kwa hiyo na Mzize naye achiwe aende nje akacheze ili akapate nini exposure, aje kuisaidia nini timu ya taifa, lakini wasimzuie. Wachezaji wana Dube, unamwogopa nini kumwachia Mzize?
Unahisi GB wanaogopa kweli kumwachia ama squad yao wanahofu na ile squad yao?
Mimi nadhani wanahofu kwa sababu Dube huwezi ukamtegemea 100%. Dube ni mtu wa injury. Dube anaweza akapatwa na injury kwa sababu ana injury za kudumu. Yule mechi 5 uwanjani, mechi 5 hospitali. Akija akiumia yule, tayari Yanga watakuwa na nini na pengo. Ndio anachoogopa Yanga kumwachia nani? Kumwachia Mzize. Lakini dola 200,000 kwa Mzize ni sahihi, ni milioni 500 hii. 500 na upuuzi. Kwa hiyo wasingeiacha. Ila sasa hofu yao, huyu Dube ana uwezo wa kusustain msimu mzima bila kuumia, na kwa sababu kashacheza hapa misimu takribani 4 huu wa 5. Misimu miwili yule alikuwa kila wakati anaumia umia, hajawahi kumaliza msimu salama. Kwa hiyo ndo anachoogopa Young Africans.
Wako sahihi kumbania bania.
Wako sahihi kumbania, lakini je, kwa maendeleo ya taifa? Chukua hela, dirisha dogo, utatafuta mchezaji mwingine. Sababu kuna Msonda anaweza kucheza namba 9. Una Dube, umeelewa? Una Baleke. Baleke haumiage. Kwa hiyo anatakuwa muamini Baleke tu.
Unaona Baleke hachezi, shida nini?
Inawezekana kwa kwenye viwanja vya mazoezi hajamuonyesha nani? Hajamuonyesha mwalimu. Dube ameonyesha, na si unaona kila mechi Dube anafanya anafunga. Na hata Baleke alivyoingia na wale Osberg alifanya nini? Alifunga. Lakini mwisho wa siku tunachokiangalia, sawa, ni ule mwendelezo. Kwa hiyo Dube ana experience kubwa, ana uzoefu, ndio maana anafanya nini? Anaanza na hata mazoezini, kwa sababu Dube anakofa vitu vingi sana anapokuwa uwanjani. Sio kwa ajili ya kufunga tu. Dube ana uwezo wa kucheza kama second striker. Dube ana uwezo wa kutokea winga wa kulia, winga wa kushoto. Dube ana uwezo wa kuassist. Umeelewa? Dube na ana uwezo wa kufunga, analijua goli. Kwa hiyo ndio maana Baleke kwenye kufunga. Lakini hii swala la kutoa assist na pasi, umeelewa, inakuwa kwake inakuwa na uchoyo.
Bwana, hili sakata la Fred ni kama vile kuna watu hawajapendezwa na kile kilichotokea, na baadhi ya wengine wanatupa lawama moja kwa moja kwa viongozi, kitu ambacho kinaonekana ni sawa na wengine wanasema si sawa kuachiwa. Yuko mwamba Leonel Ateba, pengine kinachoendelea kwenye majibizano kuhusiana na Fred kuna namna kinamtia pressure Leonel Ateba.
Leonel Ateba ni mchezaji mkubwa. Kwanza ametoka kwenye vilabu vikubwa, amecheza Union Douala, amechukua ubingwa mara 2 mfululizo, ana mataji tayari, hana pressure ya mataji, mataji anayo. Tofauti na kina Dube mpaka sasa hivi hana taji la aina yoyote. Ukija kwenye magoli kashawahi kuwa mfungaji bora Kameruni mara 2 mfululizo. Katoka kauzwa kaenda Algeria. Algeria amecheza USM Alger, timu kubwa yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo hana pressure ya mashabiki, na ametoka pale ana goli 3 mechi 14 nusu msimu, ana goli 3, ana assist ngapi? 8. Na alikuwa anatumika kama nani? Kama winga wa kulia, yani kiungo mshambuliaji, hakutumika kama namba ngapi? Namba 9. Kwa hiyo hawezi kuwa na nini na pressure. Pressure kubwa aliyokuwa nayo ni nani? Mukwala ndo ana pressure, kwa sababu pressure Mukwala yeye ndo ameletwa pale kama kuja kuchukua nafasi ya nani? Pa Omar Jobe, umeelewa, ambaye ndo alikuwa namba 9. Sawa. Kwa hiyo yeye ndo anatumika kama namba ngapi? Namba 9. Na ili tatizo Simba limehudumu sasa hivi takribani miaka karibuni mitatu hatujapata namba 9 sahihi ambaye anaweza akatupa 10 plus. Umeelewa? Yule ndo ana pressure, lakini sio Ateba. Ateba amechukuliwa kama second, yani amechukuliwa kama nani? Second striker. Umeelewa? Kishindwa huyu atafanya nini? Chuma kinaingia. Au anaweza akatumika kama kiungo mshambuliaji. Namba zote za mbele anacheza. Kwa hiyo hawezi akawa na pressure. Ametoka kwenye ligi kubwa namba 3 barani Afrika, Algeria. Ligi ambayo nayo vile vile ina mashabiki wengi. Umeelewa, wanaojua kuisupport nini timu yao ya Usma. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Ateba.
Kwa wale ambao wanamhukumu kulingana na idadi ndogo ya magoli, wanasema assist nyingi, watu wanasema kwamba Simba sasa wamesajili kiungo baada ya mshambuliaji afu ametoa mshambuliaji.
Kwanza wanatakiwa wajiulize Ateba wakati yuko Usma, wachukue rekodi za miaka miwili nyuma, sio unachukua rekodi za msimu mmoja, hata na msimu wenyewe ni nusu msimu. Na hapa alikuwa anatumikaje? Tatizo wa Tanzania sio wafuatiliaji, tunasikiza sana propaganda za kwenye nini, za kwenye vyombo vya habari. Ateba amekuwa mfungaji bora misimu miwili mfululizo Kameruni akiwa na Union Douala. Ametoka akauzwa akapelekwa wapi? Usma. Kwenda Usma kutumika kama namba 9, alikuwa anatumika kama second striker au kiungo mshambuliaji. Ndio maana amefunga goli 3 mechi 14 na ana assist 8. Ndio amekuwa top assister wa nini? Wa timu ya USM Alger. Kwa mfuatilie huyu mtu ana goli chache, alikuwa anacheza nafasi gani? Na misimu miwili nyuma alichezaje? Kama unataka namba, tujiulize wachezaji wangapi wamekuja na namba hapa afu wamefeli.
Umeelewa? Tulikuwa tunalingia namba hapa za Fred Michael. Nusu msimu kutoka Zambia kaja na goli 14 na mpaka ligi inaisha hakuna aliyefikia, na ndo alikuwa mfungaji bora. Lakini mwisho wa siku kamaliza na goli 5 si 6. Amekuja hapa nani? Amekuja hapa Hafiz Konkoni goli 16 si 19. Mwisho wa siku kaondoka na goli 2 hapa, nusu msimu kaachwa. Amekuja hapa nani? Juma Balinya, top scorer wa ligi ya Uganda, goli 19. Mwisho wa siku chali. Umeelewa? Michael Sarpong kaja hapa na goli 19 ligi ya Rwanda. Mwisho wa siku chali kaondoka. Kwa hiyo hapo ni vitu vya kawaida sana katika nini? Katika mpira. Lakini muangalie mtu kama nani yule aliondoka sasa hivi yuko Singida Black Star wa Yanga. Usambode nani? Agwede, Joseph Gwede. Joseph Gwede amekuja hapa kama huyu Ateba alivyokuja. Katoka kule ana goli 1 si mawili, lakini mwisho wa siku kaonyesha goli 6. Yanga tu amemwacha, sijui kwa sababu gani wamemwacha, wanahitaji wachezaji wa aina gani. Lakini Gwede kawaonyesha, na ndio Gwede aliwatoa mchanga wa macho Yanga kuwapeleka robo finali. Yeye ndo alifunga goli la 4 ambalo liliwapeleka Yanga robo finali. Lakini walikuja wakafaulu wakamwacha. Kwa hiyo wanajua matokeo yao wanayafanya nini, wanayapataje. Lakini alionyesha, kaja na goli 2, kaondoka na goli 6 na assist 4. Kahusika kwenye goli 10. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ameona ana ametoka Rwanda, Rayon Sports ni mfungaji bora, goli 16, assist 14, kahusika kwenye goli 30 na ni MVP vile vile. Kaja hapa kashindwa kufanya nini, kuendana na kasi ya ligi ya nini ya Tanzania. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kaja Laulos Kambole hakucheza kabisa na ligi yenyewe. Yaani ligi ya Tanzania sio ligi ya mchezo mchezo. Ndio maana mimi kila siku napiga kelele, watu hawanielewi. Tuendane na thamani ya ligi yetu. Tuilinde ligi yetu, ligi yetu ni kubwa mno. Ligi yetu leo inatoa wachezaji ambao wanaenda kushindana na wachezaji wakubwa wanaotoka kwenye timu kubwa Ulaya, kwenye timu zao za taifa za Afrika wanashindwa kucheza kwa sababu wachezaji wa Tanzania. Enoch Inonga hajamweka beki wa lile nje. Aziz Ki amweke namba 9 ambaye anacheza Belgium, namba 10 anacheza Belgium. Diarra amweke golikipa anacheza Championship na anacheza Ufaransa na Belgium. Magolikipa watatu wote wanacheza nje lakini wameshindwa kumtoa Diarra langoni. Haya, leo amekuja Musa Kamara. Umeelewa bwana? Buibui. Spiderman. Umeelewa? Sio mchezo. Manula akikaa mpaka anafanya kuangalia yule mtu anavyoruka.
Unamuita buibui.
Yule ni Spiderman. Umeelewa bwana? Golikipa la viwango. Amekuja ni golikipa wa Guinea yule. Na kuna Guinea wana makipa wanatoka Ufaransa, wanatoka na wadaki. Anadaka huyu mwamba. Sasa kwa nini tusiheshimu ligi yetu? Umeelewa? Ligi yetu inamtoa namba 6 au namba 3 ambaye sasa hivi ni sentafu wa kutumainiwa. Ligi ya Ukraine huko. Umeelewa? Kwa hiyo tunachotakiwa tuitunze thamani ya ligi yetu. Ndio maana mimi ninapoona uchafu ndani ya Yanga, ninapoona uchafu ndani ya Simba, huwa mara nyingi nafanya nini? Nakemea kuulinda mpira wa nchi yetu, mpira wa Tanzania. Tumwangalie mama anavyohangaika na huu mpira. Kwani hatuoni? Mama si anahangaika na huu mpira sasa hivi. Mama kahangaika,